Hapa hatuwezi wote kutambuana, lakini tumtambue mzee wetu wa miaka 91 ambaye ameungana na sisi, na kwa kweli ana nguvu sana, na naamini ni kati ya wale watu ambao watakuwa wanasafirishwa na Betika kuelekea Mbeya. Mzee wetu, kama sivyo basi na kama sivyo, kwa sababu yule mwakilishi wa Betika yuko hapa, naamini na yeye watamchukua, lakini si mbaya. Unajua huyu mzee kwa sababu anafanya mazoezi kila siku, ni muhimu Betika wakamfanya huyu balozi wao ili kidogo mambo yake yawe vizuri kwa miaka inayofuata, ili kila anapokimbia hapa awe amevaa Betika. Sasa asiwe anavaa bure, awe anavaa wakati Betika mnafanya jambo, si ndio mzee wangu?
Na kweli, na kweli, inshallah.
Kila la heri bwana, ili uendelee kuhamasisha mazoezi.
Asante.
Na sisi kwa kweli kwa kazi nzuri unayoifanya tutamfikishia ujumbe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba alivyohamasisha mazoezi tangia uanze mwaka 2016 mpaka leo unaendelea kukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Na wakimbiza vijana, na wakimbiza.
Na kwa kweli leo umetukimbiza sana. Haya, na wewe sema neno kidogo.
Asante, nashukuru sana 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 kwa wote walioshiriki. Mungu awabariki sana, pamoja na kiongozi wetu, Mungu awabariki sana. Mimi nakulaga ugali na sukari guru, nani anaweza?
Haya bwana, basi tutajitahidi, ngoja tukatafute sukari guru.
Ndio,
Sasa hapa tumepata ushahidi jamani, ugali na sukari guru.
na sukari guru na mambo mengine, kujitunza sana, ujitunze sana na ufanye mazoezi kweli kweli.
Na mambo mengine tena.
Lakini wazee wenzangu wamekaa tu nyumbani kwao huko, hata hawachangamki.
Tukawahamasishe. Sawa, tutawahamasisha na hao wengine waje waungane na wewe, lakini na wewe uhamasishe wazee wenzako kama hivi ambavyo tumekuombea ubalozi wa Betika.
Ndio.
Naamini na wazee wengine watajitokeza kwa sababu Betika maana yake watafanya jambo hapa au?